Na jioni hii kumekuwa na taarifa ya CAS, mahakama usuluhishi ile kuthibitisha kupokea barua ya rufaa ya kesi ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison. Hili likoje? Maanake wewe ndio ulikuwa mwanasheria wa Yanga na unalisimamia hili jambo.
Ni kwamba baada ya kupeleka hiyo rufaa CAS, walipopewa taarifa mlalamikiwa ambaye ni Bernard Morrison alileta pingamizi la awali, kwa lugha ya kitaalamu huwa inaitwa preliminary objection.
Ndio.
Pingamizi la awali alilokuwa ameliwasilisha ni kwamba mahakama ya CAS haina mamlaka ya kulisikiliza shauri lile kwa kuwa Young Africans walikuwa hawajamaliza hatua zote za ukataji rufaa ambazo zinapatikana kwenye nchi yao kwa maana ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tuliletea taarifa ile na tukatoa majibu yetu. Kwa hiyo majibu ya kwetu dhidi ya pingamizi hilo yakaangaliwa pamoja na pingamizi lenyewe. Kwa hiyo CAS wametoa uamuzi kwamba wana mamlaka ya kusikiliza shauri lile. Ama pingamizi hilo la Bernard Morrison lingekubaliwa, maana yake ni kwamba rufaa ya Yanga ingekuwa imeishia hapo, na pingamizi hilo lilikuwa na athari ya kusema kwamba shauri hilo lirudishwe likasikilizwe kwa mapitio katika kamati ile ile ya sheria na hadhi za wachezaji. Na sisi hoja yetu ilikuwa ni kwamba hapana, kwa kuwa shauri lile, maamuzi yale kuhusiana na hadhi ya mchezaji ni ya mwisho katika mamlaka tulionayo, ni hatua inayofuata au nafuu tulionayo ni kuomba rufaa CAS. Kwa hiyo CAS wamekubaliana na hoja zetu na hivyo wameamua kwamba watalisikiliza lile shauri kwa undani wake na watalisikiliza lile shauri kwa uhalisia wake.
Kwa hiyo nimeona pande zote mbili mmeambiwa mpeleke maelezo kwenye ofisi za CAS mpaka kufikia kesho kutwa kama ndio ili maamuzi yaweze kutolewa.
Ni kweli, na wametupa pia, walitupa option au walitupa nafuu sisi kwa upande zote mbili kwamba aidha mnaweza mkaja kwa ajili ya kuwasilisha kwa maneno, kwa mdomo mkiwepo pale, au mkawasilisha kwa maandishi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe, tuko na wenzangu akina Deogratias Siringia pamoja na Simon ili tuweze kuona kwamba ni ipi itakayokuwa njia sahihi. Ila tuna kwamba yale majibu yetu tuliyoyaandika kimaandishi yanajitosheleza.
Kama
Kwa hiyo tutawaambia kwamba waangalie zile hoja zetu tulizozipeleka kimaandishi.
Asante sana wakili Alex Gaitani Mgongolwa kwa kuungana nasi moja kwa moja na Sports Court ya Wasafi FM.
Nakushukuru sana Maulidi wa Kitenge.
Asante. Naam, hii ni Sport Court ya Wasafi FM na huyo ni Alex Gaitani Mgongolwa, na amethibitisha kwamba tayari CAS wa mahakama ile ya usuluhishi imepokea barua rufaa ya kesi ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison, na Morrison kumbe alikuwa anataka ile kesi iishie huku. Alisema hao hawajamaliza katika ngazi za huku. Sasa ngazi za huku ni zipi? Ukiziangalia ngazi za huku ni zipi? Mimi nafikiri huku ilikuwa ishaisha shughuli.
Ya, kwa hukumu ilikuwa inaonekana kama shughuli imekwisha.
Kwa sababu sidhani kama kuna ngazi bado huku hawajapitia.
Nafikiri kuna kamati ya rufaa ya TFF nafikiri.
Kamati ya rufaa ya ipi?
Ya, najaribu kufikiria, nafikiri
Manake mpaka wanakwenda kasi, manake ni baada ya kuona kwamba huku kote walikopita, na ndio maana hata pingamizi lake Bernard Morrison limetupiliwa mbali na CAS. CAS imesema hii kesi na wao wana haki ya kuisikiliza, manake wameona kwamba hakukuwa na ngazi ambayo ya kisheria.
Kwa mtazamo wa kisheria, kwa sababu ni majibu ya kisheria, unakwenda na hayo majibu ambayo yametolewa na CAS, kwa sababu pale watu wananiuliza juu ya pingamizi la Morrison, yeye alikuwa anafikiri kwamba Yanga kwamba anatakiwa malizane na hapa nchini kwao, lakini maamuzi yametolewa kwamba Yanga wanayo haki ya kuweza kusikilizwa kwa CAS.
Ndio. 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 Kusikilizwa. Edo Kumwembe, una maoni yoyote? Umesikia hiyo?
Imekaa kisheria sana, lakini unajua anapoongea Mgongolwa unakosa maneno ya kuongeza. Mgongolwa ni mmoja kati ya wanasheria mahiri sana.
Wabobevu.
Na sisi sio wanasheria, sisi tunachambua tu mpira uwanjani.
Ndio.
Lakini kikubwa kwangu mimi Maulidi, nahisi kama swala limeelekea kuisha.
Inaelekea kuisha na tarehe 2 ambayo ni kesho kutwa tu.
Na hilo ndio jambo muhimu zaidi.
Nafikiri na Yanga wamepewa option, wameambiwa kwamba wanaweza wakaenda moja kwa moja pale wakati shauri linasikilizwa ili kujenga na kujenga hoja, au wanaweza wakawaamini zile dokumenti zao walizopeleka zikatosheleza ya.
Wakaonyesha document zao. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani Maulid, kitu cha msingi ni kwamba swala linaelekea kuisha.
Linaelekea kuisha sasa. Na jana kama kulikuwa na kejeli kejeli kwamba watu walikuwa wakihoji bwana, hii kesi ni baada ya ile goli la Morrison kwamba sasa kiko wapi CAS bado watu bado mpo CAS. Nafikiri majibu ya CAS ni haya yamekuja leo.
Tunapaswa kusubiri kufikia tarehe 2 nini kitakuwa, kwa maana ya kwamba watafata maelekezo ambayo wamepewa, lakini kimsingi CAS kuthibitisha tu kama amepokea shauri hilo la kesi, basi maana yake tunapaswa kusubiri nini maamuzi ya CAS atasema.
Ndio.
Kama alivyotangulia kuzungumza Edo kwamba masuala yamekaa kisheria zaidi na pengine si hatuna utaalamu huu au ubobevu huu wa kisheria zaidi, pengine tunasubiri hukumu ya mwisho itakayokuja, tutatoa mitazamo yetu iko vipi baada ya hukumu ya mwisho.
Sawa. Basi hii ni Sport Court ya Wasafi FM. Tutoke hapo sasa na tuangalie taarifa nyingine tukiwa bado ndani ya home ground tukitiwa nguvu na Sokabet.
Kabisa,
Ndio.
pamoja na Tigo kabisa.
Na Tigo ndio.
Na tuelekee pale Dodoma ambapo hii leo pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umezungumza habari za Morrison, lakini zimejiri pia hata kule
Dodoma. Ala, na bungeni pia kumezungumzwa.
Mheshimiwa Tarimba Abbas ambaye yeye ni mbunge wa Kinondoni leo amezungumza masuala kadhaa, akionekana wazi wazi kuna baadhi ya vitu haridhishi navyo kutoka katika usimamizi wa swala la soka nchini Tanzania.
Ndio.
Ndio msikilize akizungumza kuhusiana na TFF, lakini pia amezungumzia swala la wachezaji wa kigeni.
Na kutokana na hili Mheshimiwa, nitaka nizungumze kwanza upande wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu Mheshimiwa, ndio mchezo unaopendwa sana katika Tanzania. Kutokana na hali hiyo, mpira wa miguu umekuwa ni ajira, umekuwa ni biashara, lakini vile vile imekuwa ni maeneo ambapo watu wanapata burudani na kuwaliwaza wale ambao wanapata matatizo ya aina fulani na kwa fulani. Sasa kwa bahati mbaya sana, uendeshaji wa michezo hii umekuwa uridhishi, wadau wanalalamika, na utakuta mambo mengine ambayo yanatufanya tulalamike wala hayana sababu ya kulalamika. Kwa mfano, unakwendaje kubadilisha ratiba ya mchezo mzito kabisa, mchezo ambao watu wamewekeza kwa hali na mali kwenye furaha zao, mwisho wa siku naambiwa, Mheshimiwa Spika, kuna watu walichungulia katika darubini zao wakaona wanakwenda kupigwa mabao, basi wakaenda kufanya mipango ya kuweza kuupeleka mbele mpira ule. Sasa tarehe mpya inakuja, tuone watasogeza tena. Mheshimiwa Spika, viongozi wa klabu wameovyo kabisa, hakuna standard. Leo huyu akifanya makosa yale yale anapona, mwingine akifanya makosa yale yale anaadhibiwa kesho yake na adhabu za kutisha kabisa. Ukienda mbali zaidi unakuta hata waamuzi wameathirika nao, wamejiingiza katika mambo kama hayo, wanafanya mambo ya upendeleo wa dhahiri uwanjani, wapenzi yao wakijua kwamba watafungiwa mechi moja au mbili, alafu wanarudi tena uwanjani. Mambo kama haya yanaleta tabu, na kwa hali hiyo utakuta malalamiko yanapelekwa TFF leo, kesho yanapatiwa majibu, mengine yanakaa miezi miwili mpaka miezi 7. Standard iko wapi? Na hapa napata mashaka Mheshimiwa Spika, kwamba ndani ya federation hakuna uadilifu hata siku moja, na yanapeleka mpaka mwisho, yanafikia very personal. Mnakutana katika sherehe, kwa mfano kulikuwa na sherehe ya First Division, watu wanapeana mikono, sijui ni jana, sijui watu wanapeana mikono, wengine wanakataa kutoa mikono. Wanatuonyesha nini? Kwa sababu tu ya mapenzi yao. Mpira wa miguu umekuwa tainted vibaya sana, Mheshimiwa Waziri, ili uweze kutuletea matumaini yanayotarajiwa.
Tarimba, Abbas Tarimba akiunguruma ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano hii leo.
Abbas Tarimba. Na hajaishia hapo kuhusiana na swala la wachezaji wa kigeni pia Tarimba akawa na kauli hii.
Bunge wa Kinondoni huyo.
Sisi timu zetu ziko kali, zina ligi yake inaanza kuendelea kuwa vizuri zaidi, lakini where is local talent? Iko wapi local talent? Tunaletewa wachezaji wengi wa nje, timu zetu zinafanikiwa, lakini zinafanikiwa kwa sababu ya wachezaji sana wa timu za nje ambao pia nao ni wa mashaka. Kwa nini wa mashaka? Wewe ukiangalia, naomba nitaje baadhi ya timu. Ukiangalia pale kwetu Young Africans kwa mfano, tunao wachezaji wa nje wengi tu, lakini hawaisaidii Young Africans mpaka ingie kina Kaseke na kina nani ndio watuletee magoli. Simba Sports Club wachezaji lukuki wamo mle ndani, sijui wachezaji 7 mpaka 8 kwa timu moja wanaocheza uwanjani, akiingia Boko ndo analeta maneno. Sasa Mheshimiwa Spika, pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba ili tuweze kupiga hatua, ningependa intervention ya serikali kwa maagizo kwa TFF kwamba bwana, sasa ni wakati wa kuangalia swala zima la wachezaji wa nje na jinsi gani ligi zetu zinaweza zikaibua local talents na timu yetu ya taifa iweze ikasimama. Bila ya Wachezaji wa ndani kupata nafasi za kutosha wakacheza katika timu zao, tusahau kupata mafanikio katika timu ya taifa.
Tarimba Abbas Tarimba. Lakini si yeye tu pekee aliyeunguruma hii leo bungeni, yupo mwingine ambaye ameunguruma
Kabisa, na huyo si mwingine ni Seif Gulamali. Huyu ni mbunge wa Manonga kule Igunga.
Na shirikisho ambalo halina unazi. Mimi naweza nikawa na timu yangu, lakini linapofika suala la kusimamia michezo, usiweke unazi wako kwenye michezo, usipendelee. Tumeona baadhi ya viongozi wa shirikisho wamekuwa na upendeleo kwenye kusimamia ligi. Tumeona kesi zikisimamiwa, wengine wakishtakiwa, kesho wanakaa kikao, hukumu inatoka. Wengine wakipeleka kesi, mzee, mpaka leo kuna kesi ya Morrison ilipelekwa na Yanga pale, mpaka leo miezi 7 hamna hukumu, hamna kikao, viongozi wanajifanya kama hawaoni vile. Mheshimiwa Spika, tupunguze upendeleo, tupunguze unazi, tupunguze hata marefa. Sasa wamekuwa wanabidi ukipendelea timu fulani una halali, ukipoteza mechi fulani unakuwa na wakati mgumu, hauwezi kwenda. Mheshimiwa Spika, ili kuleta ubora, sijaona kwenye hotuba yenu, lakini chukueni ili mkalifanyie tafiti.
Haya, mlichukue mkalifanyie tafiti maneno ya Seif Gulamali, mbunge wa Manonga huyo akizungumza bungeni hivi Ni maoni ya wabunge hao, na uzuri wa bunge wao wote ni wana michezo.
Hii leo. Ndio.
Na sio wote ni Yanga.
Na wote ni Yanga hawa. Wote ni Yanga hawa.
Ndio muongeze.
Ni ukweli kwamba Gulamali Young Africans, Abbas Tarimba ni Young Africans.
Wana
Lakini sisi tunachojaribu kutazama
Ndio.
Hoja zao.
zile hoja. Kuna hoja moja amezungumza Abbas Tarimba ya wachezaji wa kigeni. Mimi binafsi nafikiri tuna kazi ya kufanya, kwa sababu hata baadhi ya wachezaji wetu wa ndani wamekuwa wakituangusha katika nafasi ya nidhamu. Matokeo yake tunaona kwamba wanashindwa kutuonyesha kile ambacho kinachohitajika. Nafikiri wenyewe pia wanabidi wabadilike, nafasi ambazo wanazipata waweze kuzitumia vizuri, lakini kama wataendelea kucheza hivi wanavyocheza bila kuwa na nidhamu, mimi naamini wachezaji kutoka nje wanaweza kawa na nafasi kubwa, kwa sababu hizi timu pia zimeshahama hivi sasa zinaendeshwa pia kibiashara, zinahitaji kupata faida kubwa. Huwezi kuwa na mchezaji ambaye anashindwa kukupa kile ambacho unachompatia. Nafikiri wachezaji wa Kitanzania pia inabidi wabadilike. Huu ni mpira wa miguu, ni kazi rasmi. Kwa hiyo katika nafasi hiyo mimi naamini tuna kazi pia, wachezaji wenyewe wabadilike.
Ila kuna mambo mengi sana lakini anafungua debate. Maulidi, shutuma zimepelekezwa TFF, kuna nyingine ni kweli tunazishangaa, nyingine sio.
Ndio.
Ni kwa mfano hata hii ya kufungia sana viongozi miaka 3, 5, sijui kina Mwakalebela, siipendi sana. Yaani nisema tunakosa kukusanya pesa. Mtu kaitisha press conference akashtumu sijui kwamba timu yake inaonewa nini, piga faini shilingi milioni 3, aendelee zake kufanya kazi kama kawaida. Wenzetu tunajua wanakusanya pesa bwana.
Ndio.
Unless kama alikuwa amechukua rushwa kiongozi, ana zile kesi zile sensitive.
Hizo kuna zile kesi za rushwa, kesi za upangaji wa matokeo, hizo ndio kesi za kumtia mtu, kumpiga mtu pingu miaka 5, 10.
Upangaji matokeo zile ndo miaka 5, 10, 15. Lakini
Hizi kesi hizi sio karopoka, sio kasema hivi tu, hizi za kupiga faini.
nyingine ni debatable.
Bwana Musa Kisu.
Kwa mfano, Mheshimiwa Tarimba akazungumzia kuahirishwa kwa pambano la Simba na Yanga.
Simba na Yanga ndio.
Ameshtumu bure TFF. Barua anajua kilichoendelea, sio kwamba hajui. Na ile barua ya TFF imesema maagizo ya alichopaswa kusema mzee Mheshimiwa Tarimba pale ni kwamba na sisi wanasiasa tuache kuingilia mpira, kwa sababu yani hiyo ya TFF
Mpira.
Lakini mpira huu tumeuruhusu uingiliwe na wanasiasa.
watu wote sasa hivi wanajua obvious. Na angesema hilo, lakini kwa mfano mechi kubwa imeahirishwa, unaishtumu TFF, lakini najua moyoni anajua, sababu inakuwa ni siri siri, lakini wengi wanajua kwa nini ile mechi iliahirishwa. Kwa hiyo yeye angesema moja kwa moja, kwa sababu hata barua ya TFF ya kuahirisha mechi ilitoa maelekezo kwamba kutokana na maelekezo ya wizara.
Wizara.
Kwa hiyo na aliyosema Mwakisu vile vile la suala la wachezaji wa nani, is still debatable. Hata Waingereza wenyewe sasa hivi wachezaji wao wanapambana, lakini kusema kweli, hadi timu za vijana England zimejaa watoto wa kigeni. Leo hii Kevin John anaondoka anaenda Genk ya vijana. Kuna wachezaji pale wa Belgiji wenyewe wanashindwa kutumia hizo nafasi, akienda Karaizi akapita. Kwa hiyo dunia kuhusu football kusema kweli ishaanza kuwa huru.
Unajua
Kama alivyosema Mwakisu, kama mchezaji wa kigeni anaamka saa 10 usiku anapiga road trip wakina Onyango, mwingine kalala, mwingine anacheza game, mwingine kwa Snapchat. Unataka tumprotect vipi?
na mimi kuna kitu kimoja labda niongee kuhusiana, tukitaka kuwa na timu nzuri ya taifa, sio option pekee kupunguza wachezaji wa kigeni Tanzania.
Kuna njia mbili. Wachezaji wa Tanzania nao pia wanaruhusiwa kwenda kwenye hizo nchi zingine wakafanya kile ambacho wenzao wamekuja kufanya huko.
Ndio.
Inawezekana. Lakini cha pili, hawa tunaoendelea kutetea.